Yes, hii ni Supa TV, tunazungumza na wewe shabiki wa Dar Young Africans, na kama kawaida bado tupo Sauti. Tunazungumza na hapa nipo na kiongozi wa michezo. Pengine tunataka tusogee kwake tusikie mengi zaidi. Unamwona hapa kashika kombe, ni dhahiri shahiri kwamba kuna sehemu ushindi umetoka kuchukuliwa kwa kishindo zaidi. Ndugu yangu kwema?
Kwema, mambo yako poa.
Mambo anasemaje? Jitambulishe kwanza, watakujua, watu wanaona umeshika kombe hilo, watu wanashtuka huko.
Kwa majina naitwa Deriki Mjuni, ni katibu Wizara ya Michezo na Burudani, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino.
Pengine sasa vipi, kombe limeshikwa, ubingwa umetolewa lini huu?
Huu ubingwa tulishiriki kwanza michuano ya Norris Cup ya vyuo vikuu vyote Mwanza, tukawa tumebeba. Then tumesafiri tarehe 10 kuelekea Mtwara kwenye mashindano ya Takusu Gathering, yani mashindano ya vyuo vikuu kule Mtwara, na tumefanikiwa kimsingi. Tumebeba kombe la netball wadada, tumebeba volleyball boys, pia kuna symposium tumebeba, na tumekuwa mshindi wa 3 mpira wa miguu.
Mshindi wa tatu mpira wa miguu.
Ndio.
Pengine sasa kuendesha hizi swala la michezo ama kuendesha michezo katika chuo hichi, changamoto zinakuwa ni nini pengine?
Changamoto huwa ni zile zile, kipato, fedha ya kuendesha michezo, kupata vifaa zaidi, kuwa na vifaa vingi inakuwa changamoto, lakini kutokana na serikali yetu ya mwaka huu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Avirati Manase amejitahidi sana kuwekeza kwenye swala la michezo, kwa sababu burudani ni kitu kinachohitajika baada ya masomo. Baada ya masomo watu lazima waburudike hapa. Kwa hiyo ndo maana kama sasa hivi tuna tukio la Sautiso Festival ambalo lilikuwa lishaanza tukastopisha, tunaendelea kuanzia kesho nusu finali, robo finali, tuenda nusu finali mpaka finali, na tamasha pia kwa ujumla ambako tutakuwa na wasanii wengi.
Vipi bwana, kwanza umeipokeaje Supa TV kuja mpaka hapa? Hii imetoka mbali mpaka imefika hapa Sauti.
Nimefurahi kwa sababu Supa TV imekuja kwa muda sahihi. Supa TV imekuja kwa muda sahihi na imekuja Mwanza sehemu, yani ni Mwanza ambapo ilipofika imefika sehemu sahihi ambapo ni Sauti, ambapo Sauti ndo kitovu cha michezo na imani kwa vyuo vyote vya Mwanza. Kwa hiyo kuja kwenu hapa kumechangamsha habari, kwa sababu watu lazima washtuke, watu lazima wajue kwamba kuna jambo kumbe bado linaendelea. Na sisi kimsingi kama Wizara ya Michezo hatupoi na tunazidi kuwakaribisha Supa TV kuendelea kushiriki kwenye mambo yetu ya kimichezo yanayoendelea hapa chuo.
Vipi sasa pengine unawaambia nini ama kipi ambacho watu wakitarajie kutoka hapa kwenye chuo cha Sauti kama waziri wa michezo ama huko kwenye sekta ya michezo?
Kipya ni kwamba tumejitahidi kwa mwaka huu kuwa na vitu vipya vingi. Vitu vipya vimekuwa vingi, na kipya kingine ni kuongeza zawadi kwenye mashindano ya Sautiso Festival ambazo zawadi zitakuwa kubwa zaidi ya miaka iliyopita. Kwa hiyo tumejitahidi kuboresha zawadi, kuboresha michezo, yani hatupoi kimsingi, kila wiki tunakuwa na kitu. Kikiisha kitu kinakuja kitu, kama sio matamasha basi ni michezo. Kwa hiyo ndo vitu tulivyojitahidi kupitia Mheshimiwa Rais wetu, tumejitahidi sana kuwa na vitu kama hivi.
Pengine sasa utawaambia nini ama unawaambia nini watazamaji wa Supa TV? Kikubwa kipi hasa kinakuja hivi karibuni?
Kupitia watazamaji wa Supa TV na wanafunzi wote wa Mtakatifu, Chuo cha Mtakatifu Augustino, na imani kwanza inabidi waijue hii TV. Alafu baada ya kuijua hii TV watakuwa wanapata updates nyingi kupitia hii TV. Zinakuja TV mbalimbali, japo zinakuja kwa kusuasua, lakini naona these people wapo imara sana. Kwa hiyo taarifa kubwa za kimichezo naomba tu zitakuwa zinapitia Supa TV ambako watu watakuwa wanaburudika kimsingi. Yeah.
Ndugu yangu, wewe una ushabiki wote kwenye hizi timu kutoa cha Sauti tu hapa?
Kutoa chuo cha Sauti
Yaani kutoa tu mambo ya michezo hapa, timu hizi kubwa hizi.
Ulaya, Tanzania.
Tunazungumzia Tanzania.
Timu yangu Kagera Sugar. Ndio.
Vipi uhakika wa Kagera mnaona kabisa mnateleza? Vipi, tunapanda kweli paka juu kule au tunasalia ligi kuu tunaanza kujipanga na msimu mwingine?
Kagera Sugar. Sisi tunabaki ligi kuu, top 4 pale lazima tubaki, tuendelea kushikilia nafasi. Tunaachia wengine waendelee tu kuhangaika tu, waendelee kuteseka. Ila sisi Kagera Sugar tupo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, umemsikia ndugu yangu akizungumza hapa mambo mengi ya kimichezo na burudani ambayo yanaendelea hapa Sauti. Ni Supa TV na hapa ni katika jiji la Mwanza. Ni mimi Juma maarufu Supa TV, tunazungumza na wewe shabiki wa Dar Young Africans. Nyuma ya kamera ni mwenzangu Mkapa. Bye bye.